Mimi siwezi nikakulaani kwa sababu mimi mwenyewe ndo nitakayepata shida kuishi na mtu ambaye amelaanika.
Hebu achana na mimi bwana. Vipi? Hem, sikiliza. Tuliza mshono.
Kwani unachoficha nini kama hakula?
Amesema kwamba yeye ndo mwanaume atakayeweza kunipatia mimi faraja na sio wewe.
Kwanza wewe ungekuwa mwanamke kweli ungeshika ujauzito uzae. Jiulize kwa nini mpaka leo hujazaa wewe? Wanawake wenzao wakiolewa tu wanashika mimba wanazaa. Wewe hata mtoto wa kumtuma kibiriti umeshindwa kumzaa.
Kwa hiyo umeona usiniambie unionyeshe, sio kama hivi.
Bella, mimi utazunguka tu huko bure. Mimi sikuhitaji. Namaanisha sikuhitaji.
Hey, yeah. Ooh. Ona maisha ni hatua ya kupasa sana, fikiria kuna stress na lawama kibao, dunia ina mingi mishangao, maisha ni fumbo, mapenzi kifungo, familia gumzo, yeah. Hakuna usalama, kila kona lawama, yeah. Lawama, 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 yeah. Lawama.
Wale watu wa Arusha wanachosema wao shida ni mbolea.
Nafikiri inabidi iende.
Lina, karibu.
Asante boss.
Karibu sana.
Asante.
Ah, this is the project, huh?
Yes.
Okay. Mm. Hongera sana. Kazi nzuri, hongera.
Asante. Asante sana.
Lina, sorry. Imekuwa vizuri Chande tupo naye hapa. Nafikiri ungetuelezea kwa pamoja kuhusiana na hii project ili kama na yeye anakuwa na chochote basi aweze kuchangia.
Okay. Haya maua yanaitwa protea au protein nitida.
Nini?
Protein nitida.
Unasikia?
Yes.
Eh?
Huu ni mti wa kijani kibichi kabisa. Ukuaji wake mwisho ni mita 5, lakini akiwa kwenye condition nzuri inaweza ikafika mita 10. Lakini pia inahitaji maji na joto. Na ukiangalia kwa Afrika, ili ni zao adimu sana na kila mtu anapambana kujua wapi analipata. Kwa hiyo basi nikaamua tuitumie hii kwenye maonyesho yetu ya biashara mwaka huu na kuendelea.
Safi sana, safi sana. Aha. Chande vipi? Una lolote?
Mi nafikiri imekaa poa sana.
Okay.
Yeah.
Ah, basi nafikiri na unaweza kwenda kuendelea na majukumu mengine.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Sakina, uko wapi jamani? Natakiwa niende airport kupokea mzigo, unanichelewesha.
Unanichelewesha jamani, fanya haraka, nitakiwa kuwahi.
Mimi sipendagi hadi ni Waswahili.
Dada, habari yako?
Safi, karibu.
Asante. Ile pale kubwa shilingi ngapi?
Sorry, sijui bei. Ninachojua mimi ni kulipa tu wafanya kazi. Kwa hiyo sio kazi yangu.
Lakini wewe si ndo bosi hapo, unatakiwa kujua bei ya vitu vyako.
My dear. Yaani nitoe pesa halafu tena niumize kichwa kujua kuna pipi ngapi kwenye pakti? Ha? Inakuja kweli? Sasa ina haja gani ya kuwalipa wafanyakazi? Kwa nini walipe mshahara sasa?
Makubwa.
Madogo yana nafuu.
Udugu umenigandisha muda wote huu jamani.
Ndugu yangu, si unajua ekaeka, mara umeitwa hapa, mara umeitwa hapa, shida tupu.
Mimi sina muda kukaa bana. Tutawasiliana baadaye.
Jamani, mbona mimi naingia hata tujakaa kuongea?
Tutapigana simu bana.
Bwana Mary, tuongee kidogo.
Ah, bwana baadaye.
Kama tena. Unajua Lina ndo alikuwa mwanamke sahihi sana wewe kuoa. 'Cause she's very very smart.
Sijakuelewa bado. Sasa kama she's smart, ana akili, si za kwake hizo akili. How yani? Kwa hiyo wewe ukiona mwanamke ana akili tu ni wa kuoa.
Sikiliza.
Mwanamke yote yule mwenye akili.
No, sijamaanisha hivyo.
Okay, basi iko hivi. Sijapenda yeye kuwa mke wangu, wala sio mwanamke ambaye moyo wangu umemchagua kuwa mke wangu.
Okay. Basi sikiliza. Unaonaje ukamfanya kawa wala yako hivi? Kuna ubaya hapo?
Chande, wewe unachukuliaje wanawake? Kwa sababu hata huyo Hawara ambaye umemzungumzia pia ana haki ya kupendwa. Sijui kama unalijua hilo. Alafu kitu kingine, I'm married. Chande, mimi nimeoa. Angalia bro, wewe hujaoa. Kwa nini usimchukue wewe ukamfanya kama mke wako? Kwa nini unatumia nguvu nyingi sana kunishauri mimi? Kwako hafai yule, hawezi kuwa mke wako. Kwa sababu mimi tayari nimeshaoa.
Okay. Kazi njema.
Lete. Alafu nataka na ile nyeupe ambayo ina stone stone hizi.
Sawa madam.
Changamka basi.
Dada, mimi sikuagiza hizi nguo. Ni nguo gani hizi umenitumia? Unadhani mimi naweza nikavaa hii mitambara kweli?
Samahani dada yangu, tulichanganya mifuko nadhani. Tusamehe.
Hata aliyenunua hizi nguo atakuwa hajitambui. Naomba nguo zangu kama zipo niondoke.
Fanya haraka basi na wewe. Nadhani hizi ziko sahihi.
Sasa hizi ndio za kwangu.
Tusamehe mami.
Siku nyingine muwe makini. Msiwe mnaagiza agiza mizigo tu bila kuangalia. Mtakuja kukosa wateja afu mtajilaumu.
Sawa mpenzi, tusamehe. Karibu. Angel. Ni nini hichi?
Nilipitiwa madam.
Umepitiwaje? Mtu amenunua kitu tunahakikisha kabla hujampa. Kweli? Yaani wewe bwana wewe.
Lawama, hakuna salama.
Mama, leo nimekuja kuna jambo moja nataka tuongee. Unajua mimi kama mwanaume bado sijaona mwanamke sahihi ambaye anaweza kuwa mke wangu.
Unaongea kama mtoto mdogo mwanangu.
Ah, mama. Wahenga wanasema mtoto kwa mama hakui. Basi si ndo bado sijakuwa mwanao. Nisikilize tu.
Chande mwanangu. Kwa nini usijue mwanangu?
Ngoja, onesha. Tazama. Na wote niliamini wanaweza kuwa na vigezo ninavyovihitaji.
Hilo usijali, niachie mimi. Lakini huyu msichana mwenye macho makubwa hakufai mwanangu. Anaonekana wazi kuwa ni mtu wa kifuu. Angenitukana mchana kweupe huyo. Mimi huyo sijakubali wala sikungi mkono hapa.
Na mimi nilijua tu na kujua mamangu, na ndio maana huyu nilimkataa.
Usijali mwanangu, nitakutafutia mwanamke mzuri, mrembo, tena wife material.
We.
Tena unaendana naye ujue.
Kweli?
Mimi sitaki mbugila mbugila.
Sasa mama, katika vitu vyote hapo kwenye wife material Mimi ndo napahitaji hapo sasa kwa wife material.
Penyewe.
Kwamba nikipita huyu ni mke wa Chande. Eh?
Na mimi simtaki mwanamke mbaya.
Mm.
Kwa sababu hata nikiwa na wenzangu, wanawake wenzangu wajue kweli mimi na mkwe.
Ya mkwe. Mke wa Chande.
Mwenyewe unaniambia baba yako mzuri, lazima wewe niwe na mkwe pia mzuri.
Mama, leo umenifurahisha sana kwa kweli. Mama, zingatia mama.
Usijali. Yaani usijali, siwezi kukuangusha. Na kwa nini nikuangushe?
Nakuaminia. Nakuaminia. Mrs. Makoti.
Babako mwenyewe hapa ananywea.
Kwanza yuko wapi?
Leo usinitafute undani.
Mm.
Yeye kutwa na mifugo, mifugo na yeye.
Ah, hapa atakuwa kaenda kufungwa.
Cha kushangaza basi kula kuku mpaka sikukuu.
Mm.
Lakini kwa kuchinja kila siku
Ule si mchumi. Mama, mimi nikuache bana.
Haya baba.
Haya, zingatia basi.
Haya, wasalimie wapendao.
Haya.
Dokta, najua ni jambo rahisi sana kwa upande wako. Naomba tu nisaidie. Nitakupa kiasi chochote cha pesa utakachokuwa unahitaji.
Kiasi cha pesa napata kupitia mshahara wangu. Hilo kwangu haliwezekani.
Najua haliwezekani, lakini dokta, kuna watu mpaka wanabadilishiwaga watoto kwa bahati mbaya. Eh? Kwa nini ikishindikane kwangu kwa makusudi? Eh? Naomba unisaidie dokta.
Sweetheart, sio kwangu. Hivi labda nikuulize tu, umegundua umepewa mtoto ambaye sio wa kwako, how do you feel? Au ungechukuliaje? Ungekubali?
Hapana dokta, lakini inategemea, eh? Hebu jaribu kuvaa maumivu yangu unayoyapata. Hebu nisaidie mimi kuokoa ndoa yangu.
I'm sorry. Labda uendelee kumhadaa mumeo kwa mbinu zingine, kwa sababu hili liko nje ya uwezo wangu. Na tafadhali sana, naomba tusiendelee kulijadili hili swala because I'm not interested.
Mambo yako haya.
Ila wifi yangu ile duka lako dogo. Si ungeniambia mapema ningekuongezea mtaji jamani, uongeze ongeze.
Jamani, wifi yangu, sasa ndio uniongezee, mbona bado hujachelewa? Nitashukuru mbona.
Vipi lakini Joshua anasemaje?
Wewe achana na Joshua, kama unataka kuniongezea wifi yangu wewe niongezee. Kwa sababu ukifanya wewe si ndio kama akafanya Joshua jamani. Au vipi?
Usijali wifi yangu, mimi na wewe tena.
Mhm.
Ai. Wewe si ndio mke tena, usiogope. Japokuwa sasa hivi na mambo mengi nafanya na ujenzi, lakini nakusaidia tu hiyo hela.
Nitakushukuru wifi yangu. Vipi lakini biashara zako?
Next week wifi yangu nataka nikafunge mzigo mimi mwenyewe. Yaani wiki hii nitakuwa very busy. Nataka nifungue bonge la duka. Yaani hili duka lako hili.
Mm.
Litaingia mara hizi.
Hongera wifi yangu.
Asante mpenzi.
Habari njema hizo. Hizo ndo umezipenda wifi?
Hizi zinanitosha wifi yangu. Si nimekwambia nataka kusafiri.
Kwa hiyo bado unaongesha wifi yako unataka kuwaangisha watu wengine huko.
Amna, usijali nitakuja tena. Ziweke hivi dada.
Ah, karibu bana.
Sasa wifi yangu.
Mhm.
Hela hizi nguo.
Weka mfuko kwanza.
Hela hizi nguo pamoja na pesa ya mtaji nitakurushia pamoja.
Mm.
Sawa?
Wifi basi isikawie mwenzangu. Si unajua tena kama ulivyosema kaduka kenyewe kadogo basi ndio hivyo.
Usiogope wifi yangu, mimi na wewe tena.
Sawa wifi, nitashukuru.
Hamna shida.
Haya.
Ukiwa na shida yote niambie tu. Sasa
Ah, wifi nashukuru bwana.
tutawasiliana.
Haya, asante. Ndio tuliche kwenye ingi.
Bye. Bye. Hamisi alikuwa anaenda wapi?
Hapana, hajaniambia alipoenda, ila alisema atachelewa kurudi.
Hakuna salama.
Thomas,
Yes.
leo siko sawa, tutaongea kesho.
Sawa, lakini tunaweza kugusia hata kidogo hilo swala. Ah, ni kweli mi nilimtongoza Bella, lakini lengo langu mimi alikuwa baya. Lengo langu mimi nilikuwa nataka nikusaidie wewe, kwa nataka kukusaidia wewe.
Thomas, lakini ulipaswa unishirikishe. Sasa ungefanyaje kama Bella angekuwa amekubali?
Ehe, swali zuri sana. Iko hivi, unajua mimi nilikuwa nataka nitengeneze mazingira ili wewe unifumanie na Bella. Umeona? Alafu wewe ukishanifumania na Bella, hapo wewe ungekuwa umepata sababu ya kuachana na Bella. Wewe huoni kama ungekuwa umepata sababu ya kuachana na Bella? Lengo langu mimi ndio lilikuwa hilo. Nilikuwa nimetengeneza mazingira mazuri tu ili wewe unifumanie naye. Then wewe ukishanifumania naye ungekuwa umeshaachana na Bella. Ni hivyo.
Tutaongea kesho. Leo naweza nikuelewe au nisikuelewe. Kichwa changu kina mambo mengi sana ya msingi, tofauti na hayo unaoniambia wewe.
Ulikuwa wapi?
Hivi Mary, ni wakuja kunitukana mimi? Anaona haitoshi, anaenda kumkashifu mama yangu. Anamtukana mama yangu. Kweli?
Mary. Kwa nini? Ilikuwaje?
Sijui. Labda nataka umuoe yeye.
Tabitha, chunga mdomo wako. Maneno gani unaniambia mimi? Eh?
Hayo maneno unaona ni makali. Ni makali ya maneno. Unajua maneno aliyotuambia yeye? Unajua maneno aliyotukashifu yeye? Unajua matusi aliyonitukana mimi? Unajua matusi aliyomtukana mamangu? Haya ndio unaona makali. Basi hayo ni makali zaidi ya haya.
Anyway, kwa niaba yake naomba unisamehe. Nitaongea naye, okay? I promise. Sawa.
Kwanza namshangaa sana. Kwa maisha gani alokuwa naye yeye? Mtu ananuka umaskini, ana A ana B. Anakuja kunitukana mimi. Anamtukana mama yangu. Mimi anijui yule.
Nitaongea naye, Tabitha. I promise. Sawa.
Alafu Matei, ukiona sijashika ujauzito usinilaumu. Hiyo yote ni kwa sababu ya ndugu zako. Sawa? Usinilaumu kabisa mimi. Na tena hapa ndani sitaki kumuona tena Chande wala Mary. Kwa hiyo wakija hao utaamua moja, mimi au wao.
Kuna namna Chande ameiongea, kuna haja ya kulijadili.
Tuanze na Matei kwanza.
Nalijua hilo, lakini hata kama tukimjadili Matei bado tutarudia yale yale tu.
Haya, nakusikiliza.
Chande anataka kuoa, lakini hajapata msichana anayeendana na yeye.
Wewe umemshauri nini?
Amenipa tu jukumu la kumtafutia.
Haya, wewe umefanyaje? Umemkubalia au ndo naomba ushauri kwangu?
Nimekubali. Pale kwa mzee Jogoo kuna msichana, kuna binti mzuri, mrembo, mkarimu, anaitwa
Unamzungumzia Beauty?
Ewa, huyo huyo Beauty.
Pale kiukweli nakuunga mkono kwa 100%. Yule binti hana shida kabisa.
Sawa.
Anamfaa. Anamfaa.
Sawa.
Yajayo kwenye lawama.
Ukiongea na mimi, embu ongea mambo ya msingi. Udugu hauwezi kufa kiasi hicho.
Unakufa, unakufa. Kwa nini ananifuatilia fuatilia? Kwa nini anaingilia familia yangu? Yule ni mke wangu mimi.
Unajua nakaa najiuliza hivi siku Tabisa akija kujua kama wewe ndio unamjengea nyumba mzee Makoti. Yeah. Hey.
Ongea na Mary. Mwambie sitaki kumuona nyumbani kwangu tena.
Bro, unanichanganya, sikuelewi. Kwa nini?
Wewe unahisi wanakudanganya nini wakati mtaa mzima unajua wewe unatembea na hivyo vitoto vya kigeni.
Matei ana makosa yake na huyu pia Mweu ana makosa yake.
Mtoto wangu mimi, Matei mtoto wangu mimi. Sio yule ninayemuona sasa. Mimi nimenawa mikono. Nimenawa mama.
Lawama, hakuna salama.